Paka Nkokolo, mwana Simba ambaye ana ladha ya Kikongo Kongole, MC Petit. Vipi ndugu yangu?
Inonga anakera watu mengi sana. Mchezaji Inonga anakera watu mengi sana. Mchezaji Inonga anakera watu, ale ukikaa vibaya anafunga la kichwa. Ukiongea sana na kukaba ufungi. Utosiliki, utosiliki bandeko.
Master Nangai.
Uto amenuna, uto amenuna jamani. Hata mukinuna tutawachinja sikukuu. Bara sana vie.
Master Nangai.
Master nanga ndege nini?
Mbote.
Ah, kalme.
Ndege nini?
Ah, kitoko vie, kitoko, kitoko.
Niambie, Henock Inonga Baka amecheza namba 5, mwalimu akasema haitoshi, cheza namba 6, akasema haitoshi, Inonga akafunga goli. Tuongee chochote kuhusiana na hili.
Leo Varo Henock Inonga Baka alikuwa mwenye kiwango wa chini, pamoja na kwamba anifunga goli wake ndio imefanya ifute zile kitu alikuwa nayo. Alikuwa mwenye kiwango wa chini, lakini angalau kidogo vile kiwango yake inasogea. Baada ya kikao juzi hivi nakwambia, nakupa siri, le president ya Congo Felix Tshisekedi akiwa yeye akiwa na wazazi ya Inonga walikala kikao. Kikao ilifanyia Paris. Hivi tunaongea masiku mbili tatu, Inonga akuwa Simba, alikuwa ana kikao na president ya Congo. President ya Congo katika watu anawapendaga Congo ni pamoja na Inonga. Alimuita, kiwango yako imetelemuka juu ya nini? Problem za nini? Akamupa moyo, akamfanya counseling. Vile umeona amekuwa mechi wa kwanza, leo amefunga.
Amefunga.
Watu wanachukia vie.
Zimebaki mechi 9, Inonga atafunga tena.
Ah, kawaida vie. Ma system kitu gani unaona amecheza namba 4, ameweka kizuri, amekuwa namba 6, amekamata na goli. Unashangaa juu ya nini? Vie. Tumefunga timu ambao leo tumefunga timu ambao walinyimwa goli wa ukweli Mwanza. Si tumefunga timu ambao walifungwa mgoli wa ukweli, walifunga ikakataliwa Kigoma. Si tumefunga leo timu ambao walifunga goli wa ukweli Kigoma wiki jana. Si tumefunga leo. Vie hawa Ruvu Shooting, hata wacheze na Simba under 20, hata wacheze na Simba Queens, hata vile wakacheza na timu ya mashabiki wa Simba, hawezi funga goli.
Michezo mitatu msimu huu Ruvu anafungwa magoli 14 na Simba. Ni kwamba Ruvu hawezi tena chochote.
Vie Ruvu level wao ni Simba Queens. Hii ambayo haina Opa, hii ambayo haina Mawete Musolo, ndio unaweza kucheza nao na penyewe wanafungwa mgoli 3 kwenda juu. Sio timu wa level wetu vie. Pamoja na kwamba kule mwenye Kigoma walinyimwa mgoli wa ukweli, ila ona jinsi ambavyo leo tumefunga goli mangapi? Goli 4. Captain John Bocco leo amekuya tena. Johnny, Johnny, yes papa. Johnny, Johnny, yes papa. Eating sugar, no papa. Unaona leo amefunga. Amona kitu namna hiyo. Vile kitu nakwambia, ukiangalia wale watu ambao wako juu yetu, mapointi zile wako nayo pale juu. Ukitoa zile mamechi ambao walibebwa, ikiwa mechi wa timu ambao si leo tumefunga goli 4. Ukiondoa zile mapointi wote vile, ilikuwa wanashindana na pointi na matimu ambao wanatakiwa watelemuke chini. Ukitoa zile mamechi ambao walibebwa,
MC
walikamata ushindi zile mamechi walibebwa vile, walikuwa kwenye matimu 5 wa chini. Kama wakakamata ubingwa hii msimu vile, basi watakuwa ni wabunge, watakuwa ni mabingwa wa kuteuliwa. Viti maalum watakuwa sio mabingwa ya ushindani.
Peti,
Yeah.
Petit, Fiston Kalala Mayele Ebele, michezo miwili hajatetema hivi sasa. Yanga amecheza mechi mbili bila goli. Una lolote la kuongea hapa?
Ndio kiwango yake. Ndio kiwango, ndio kiwango yake.
Ebele.
Sasa niongee juu ya nini? Ile ndio kiwango yake vile, bila kubebwa, bila bahasha, hamuna kitu. Niongee juu ya nini? Ile ndio kiwango wake. Ile ndio kiwango wake. Ozomona vile mamechi mbili hamuna kitu. Hamuna hata shoot on target wala off. Hamuna. Ile ndio kiwango yake ya huyo mtu vile.
Wana Simba sasa hivi mna imani bado mnaweza kutoa ubingwa wa ligi ya NBC?
Tunakamata vile.
Hii jeuri mnaitoa wapi?
Angalia vile umeona pale jinsi ambavyo inacheza.
Simba ikiwa inacheza vile vile, ukiangalia ni kama unaangalia ndoa ya mtoto wa mfalme. Utamu ya Simba. Ikaa kuangalia mtoto wa mfalme vile anaolewa kwenye jumba ya kifalme Dubai. Lakini angalia wale wenzetu wa timu jinsi ambao wakiwa wanacheza bila refa kupeta ma offside, kunyanyua vile, kungata filimbi, mavitu gani ndio ushindi unapatikana. Simba angalia pale kabla haijafungwa ile goli ya goli wa pili, zilipigwa pasi 59 leo. Bwalya anafunga pasi 59. Timu gani inaweza vile? Wenzetu washazoea papatu papatu goli. Offside goli, refa anaweka kati.
Peti, mimi nikushukuru mwanangu.
Merci mingi Master Nangai.
Master Nangai.
Master Nangai na sepeli mingi batu yote furahia Simba ndio timu yetu inatoa furaha kuliko makitu yote. Kama mtu unafanya kazi. Kazi haiwezi kupa furaha vile. Kazi unafanyana nayo unapata hela juu ya nini? So kibako pesa yo mongo ni kwa ajili ya vile mahitaji kuweka yako sawa. Hata ukiwa na mpenzi atakusaliti tena kwa mtu mwingine. Uzomona? Lakini Simba inakupa furaha. Uzomona vile? Simba akopesa yo esengo. Bana Simba, sepela na Simba. Simba akopesa yo esengo. Furaha na Simba, Simba ndio inakupa furaha. Merci mingi Master Nangai. Miwani nimepewa na Inonga Baka. Inauzwa 800,000 hii miwani.
Nashukuru. Hiyo tu.
Mtu akiwa mubaya anakuya mbele yangu inaniambia nakata njia pembeni.
Nikushukuru mwanangu, nipe kitu.
Merci mingi vile, merci.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.